Hakuna jambo ambalo tulisubiri kwa hamu sana moja kwa moja kama kuona mtoto wa Jux pamoja na Priska anarudi Afrika. Unajua mtoto huyu alizaliwa Canada na moja kwa moja sasa hivi ni kama wiki ya tatu naona, na video mbalimbali ambazo tunaziona huko Canada ni namna ambavyo anaishi vizuri kabisa, lakini mara nyingi sana mke wa Jux kutokana na ratiba yake kuwa ngumu, hivyo ametafuta ndugu yake wa karibu kabisa awe anamwangalia mtoto huyu kila sehemu ambayo anakwenda, basi huyu ndugu yake yupo karibu kabisa ndo atamnyonyesha na vitu kama hivyo. Lakini juzi hapa watu wengi walikuwa wanashangazwa kwamba kuona mtoto huyu anakunywa maziwa ya kopo na vitu kama hivyo. Kikweli watu wengi wanasema mtoto huyu sasa hivi ilibidi awe ananyonyeshwa na mamake mzazi, lakini kutokana na ratiba ya mke wa Jux kuwa ngumu mara nyingi sana na kuwa anafanya shopping na vitu kama hivyo, basi imekuwa ni ngumu sana kumnyonyesha mtoto wake. Sasa bana, mtoto huyu anakuja Afrika na hatujajua kwamba anaenda moja kwa moja Nigeria au anakuja moja kwa moja Tanzania, na sisi tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba akija Tanzania itakuwa ni mara ya kwanza ya Jux kumwona mtoto wake, na pengine hatoamini kabisa kwa mara ya kwanza kabisa amefanikiwa kuona mtoto. Jux sasa hivi ana umri wa miaka 34 kama sio 33 hadi 35. Huo ndio umri wa Jux. Hivyo siku zote hizi alikuwa hajabahatika mtoto, na leo hii pengine kwa mara ya kwanza kabisa anaenda kumwona mtoto wake, na hilo ndio jambo ambalo kila Mtanzania alisubiri kwa hamu sana kuona kwamba siku mtoto huyu akitua Afrika itakuwaje. Lakini mtoto huyu bado anaendelea kuzibwa sana, sura yake inazibwa, na of course kitu ambacho kinatushangaza sana Watanzania hadi leo hii, Jux ana rangi nyeusi, lakini pia Priska ana rangi nyeusi, na moja kwa moja mtoto huyu rangi yake ni nyeupe sana. Hilo ni jambo ambalo watu asilimia kubwa ya Watanzania wanajiuliza kwamba hii ni rangi ya utoto tu au ndo rangi ya mtoto huyu wa Jux. Basi moja kwa moja kwa wataalamu wa DNA na wataalamu wa biology, basi tukutane hapo chini na utaniambia unahisi kwa nini baba anakuwa mweusi, mama mweusi, alafu mtoto anakuwa mweupe kweli kweli. Bana, nikushukuru sana, uwe na siku njema.